Africans. Wewe kama mshabiki unamuelewa kauli hii mwalimu?
Mimi namuelewa kwa sababu unajua hao walimu wanakuwa wanacheza sana psychology za wachezaji. Yanga sasa hivi imeviacha vilabu vingi kwa points nyingi sana. Sasa hivi Nabi akianza kujipamba au kuwasifia, kuwapongeza wachezaji, unaona kabisa wanaweza wakaanza kurelax. Kwa hiyo anapoambia kwamba mimi siridhishwi na kiwango chenu, maana anataka waongeze jitihada zaidi au wakazie pale pale, kwa sababu mwisho wa siku kocha anahitaji matokeo. Huenda iko kiwango wanachokicheza ndicho kinachompa yeye matokeo. Huenda wakibadilisha zaidi hapo inaweza ikatokea ni tofauti. Kwa hiyo yeye hataki wacheze chini ya hapo.
Okay.
Anataka waongeze jitihada zaidi na wasirelax. Kwa hiyo mwalimu, wachezaji wengi wanamwangalia mwalimu direction yake ikoje. Sasa hivi hapa unakumbuka kuna kipindi Mourinho alikuwa Ronaldo wakati yupo
Madrid yao.
Mourinho yupo Chelsea, Mourinho na Ronaldo sasa walikuwa wakati wapo tofauti.
Wamekutana Madrid. Tofauti, ipo United, ipo Chelsea.
Alikuwa anakuambia yeye Ronaldo anayemjua ni Delima tu.
Nazario.
Si umenielewa? Sasa alikuwa anamjua nani? Ni Delima.
Dilima.
Lakini nakumbuka walikutana akawashona. Umeelewa? Baadaye akatoka huku akaenda Madrid yeye Mourinho akakwambia huyu sasa ndo magician Cristiano Ronaldo.
Madrid.
Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kumpamba ili afanyeje? Afanye vizuri.
Yes.
Kwa hiyo Ronaldo hakutaka kuipokea, angeipokea kama vibaya ingemshusha.
Kwa ni mind game tunaweza kusema.
Ni mind game ya kocha kwa timu yake.
Wewe unaridhika nayo?
Mimi naridhika kwa sababu mimi ninachoangalia kama shabiki nataka points 3.
Okay.
Haya mambo ya wamecheza vibaya vizuri, mimi ili mradi tu pale mechi ikiisha na points 3. Kwangu mimi hiyo ndio ninayoitaka. Sababu mwisho wa siku naangalia nini? Mimi nataka ubingwa. Ubingwa race yake ni kwenye points pamoja na magoli. Magoli tumewacha na points tumewacha. Sasa kwa sababu umenigusia hiki kidogo, nigusie na mechi yenyewe.
Sawa.
Kuhusu Mbeya City nimewasikia wenzangu hapo wameichambua vizuri, lakini wanatakiwa waelewe kwamba Mbeya City mpaka anafikisha hizo points 22 ni kwamba zote 90% contribution hizo points amezipata akiwa Mbeya. Si umeelewa? Kwa hiyo Mbeya City inapotoka tu nje ya Mbeya, yani ikishaanza kutafuta tafuta Iringa inashusha Morogoro wapi, sijui nini huwa kinapotea. Sasa sijaelewa, maana kuna wengine huwa wanatega mambo yao. Ukiingia Mbeya unapotea. Sasa akitoka nje hapo anakuwa yuko wazi. Leo umenielewa eh? Leo wamekuja Dar es Salaam. Leo wamekuja Dar es Salaam. Dar es Salaam unajua ule uwanja sisi tuna historia nao tunapocheza na Mbeya City. Umeelewa eh?
Ndio.
Niliwaambia ndugu zangu wakati tupo sehemu fulani kwamba tangu 2013 Mbeya City hajapata ushindi pale. Sasa kama tangu 2013 ambapo Yanga tunaisemea ilikuwa imepitia vipindi tofauti tofauti na tukaikuta Yanga ambayo kidogo ilishuka hapa hii miaka minne bado Mbeya City haikuwa hapata ushindi. Leo Yanga ya Mayele unawezaje wewe ukatoka? Kwa hiyo ndio maana nasema Mbeya City leo
Jimmy, usiatupe maneno hapa, kuna kipenga extra kinakusubiri Jumatatu.
Mbeya City leo anakuja hata yeye mwenyewe anakuja kwa mentality kwanza ya kumzuia Yanga asipate ushindi. Kwa hiyo anatafuta sare, iko cha kwanza. Ikitokea ameshinda, basi kwenye mpira pia Mwenyezi Mungu anaacha neno bahati. Kwamba wewe sasa leo ni bahati yako na utaona Yanga lazima ile utatoa utoi ipigwe.
Mupe muloke.
Si umeelewa? Lazima ile ipigwe uione kwanza.
Yes.
Alafu kama ikitokea sasa Mbeya City kapata ushindi, basi tunasema bahati ilikuwa kwao, lakini naamini kwa kosi hili sasa hivi na Nabi anavyozidi kukazia kwamba siridhishwi na uchezaji wenu, naamini leo watu wanaenda kujitoa zaidi, na tukimfunga Mbeya City leo tukimfunga leo Mbeya City, maana yake tutasema zile timu ambazo zilikuwa zinasumbua sumbua kidogo kwa msimu huu tunakuwa tumezimaliza, sababu Mtibwa tunajua kidogo hali yake ilivyo. Ndio hapo tunaweza tukasema tunamwachia Simba akacheze mechi moja ili tutangaze ubingwa.
No. Jimmy Kindoki huyo bwana. Haya maneno haya.